Serikali itaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika na kujenga mazingira mazuri ili benki hii ya TCB iendelee kutoa huduma kwa wananchi wa Zanzibar. Ni habari njema kuona kwamba benki ya TCB sasa ina jumla ya matawi 82 Tanzania nzima, yakiwemo matawi mawili yaliyopo Zanzibar. Ya kufanikiwa katika utekelezaji wa mipango na mikakati iliyopo katika eneo hili. Natoa wito kwa wananchi, tushirikiane na taasisi za fedha pamoja na wawekezaji wa ndani na nje katika juhudi za kuendeleza uchumi wa bluu. Tuitumie kikamilifu fursa zinazotolewa na benki zetu. Uamuzi wa benki hii wa kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kushiriki katika kutekeleza mipango yetu inayohusu uchumi wa bluu ni muhimu, tukizingatia kwamba uchumi wa bluu umejumuisha sekta kadhaa zikiwemo za uvuvi, utalii, usafiri wa baharini, ujenzi wa bandari za kisasa, kilimo cha mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi na matumizi mengine ya rasilimali za bahari kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira yetu. Kwa hiyo serikali inathamini juhudi za kina mama katika kuendeleza zao la mwani ambalo ni sehemu ya uchumi wa bluu. Naamini kwamba kupitia kongamano hili, mipango na mikakati ya kuliendeleza zao hili kwa kuhimiza matumizi ya mbegu bora pamoja na mbinu za kuliongezea thamani na utafutaji wa masoko itajadiliwa. Nazihimiza benki zetu ziendelee kushirikiana na wajasiriamali kwa kuwapatia mikopo yenye unafuu wa riba na kuendelea kuzisogeza huduma za kifedha karibu na maeneo ya kazi za wajasiriamali hao.
Wewe ni mkombozi wa kiuchumi hapa Zanzibar, na ili tuweze kukomboa uchumi, basi ukimkomboa mwanamke kiuchumi, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo naamini kwamba kazi yako hii kubwa ambayo umeianza ya ukombozi wa uchumi wa Zanzibar, sisi sote tuko pamoja na wewe bega kwa bega mpaka malengo yako yatimie.
Hatuwezi kufa, tutaendelea vizuri, tunahudumia na sisi ni benki kubwa, na ndani ya miaka 5 nasema tutakuwa benki ya kwanza hapa Tanzania ndani ya miaka 5.
Nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa maono ulionayo ya kuijenga Zanzibar mpya. Inawezekana tukiwa na vision sahihi, na kama walivyosema waliopita na kuongea, hatuna shaka kabisa Zanzibar mpya tutaiona, ambayo itakuwa kama Singapore ama Mauritius ama Kuwait ama Kingdom of Bahrain.